Fanyika katika Tume ya Sayansi na Teknolojia kwenye mkutano unaohusisha nchi za Ulaya na nchi za Afrika ambazo zinashirikiana kwenye mradi wa Hubiquitours ambao wenyewe umejikita kwenye kujenga mahusiano baina ya bara la Ulaya na bara la Afrika kwenye kuwajengea uwezo vijana ambao wamejiunga na kufanya kazi kwenye innovation hubs zinazojihusisha na kidijitali. Kwa Kiswahili ni maarufu kama kumbi bunifu za kidijitali. Sasa mkutano huu ambao tumekutana hapa, tunajadiliana mambo mbalimbali ambayo yatawezesha kuwajengea uwezo wale wanaoendesha hizi kumbi bunifu zinazojihusisha na mapinduzi ya nne ya viwanda. Tunatarajia tutakuja na Solution Labs. Hii ni muunganiko wa vifaa mbalimbali ambavyo vinawasaidia vijana wabunifu wanaoshiriki kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda kutengeneza vitu vya kidijitali maarufu kama Internet of Things. Sasa kumekuwa na changamoto katika nchi zetu za Afrika kwamba vijana wanabuni wanakosa sehemu za kwenda kufanyia majaribio. Sasa tumekuja na huu mkutano kuona tupate zile innovation hubs zinazojihusisha na dijitali ziweze kupewa solution labs kwa ajili ya vijana waweze kupata access ya kufanya majaribio ya vitu ambavyo wamekuja navyo. Katika mkutano huu tumeazimia kwamba Solution Lab moja itakuwa katika Buni Hub ambao ni ukumbi mama katika Tume ya Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo vijana ambao wanajihusisha na ubunifu wa viwanda, mapinduzi ya viwanda vya nne, basi wataweza kupata nafasi ya kuja kujaribia hizo suluhisho zao, kwa maana kwamba wataweza kufanya prototyping na kuweza kuendelea kutengeneza products zao. Na pia innovation hub nyingine ambayo itashiriki kuwa na Solution Lab ni Stick Lab ambayo pia iko Dar es Salaam. Hizi zote zimechaguliwa kwa vile ziko tayari kuweza kuandaa hizi program kusaidia uwe train of trainers ya hubs nyingine katika mikoa mingine ya Tanzania. Kuna mikoa mitano ambayo itashiriki. Kutakuwa na mkoa wa Arusha, kuna hub ambayo imechaguliwa ambayo ipo ndani ya SIDO. Pia kutakuwa na mkoa wa Dodoma, kuna hub ambayo inaitwa ni Capital Space iko Dodoma. Pia mkoa wa Iringa, Stick Lab itaweza kushiriki. Na tukizingatia Dar es Salaam tayari tumeshakuwa na hizi mbili ambazo zinakuwa kwa ajili ya pilot stage, kwa hizo zenyewe zitawakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Na pia kwa vile masuala ya sayansi na teknolojia na ubunifu ni ya kimuungano, tutakuwa na hub nyingine ambayo itakuwa Suza pale Zanzibar. Kwa hiyo kwenye huu mkutano wetu tunajumuisha nchi mbalimbali. Katika nchi za Afrika wanaoshiriki kwenye huu ushirika wa Afrika na Ulaya ni nchi ya Misri, nchi ya Ghana, nchi ya Nigeria, nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Lakini Kenya haijaweza kutoa mwakilishi katika wale wanaoshiriki kwenye mkutano, nchi ya Kenya haipo. Na tuseme tu mkutano huu utakapokuwa unakamilika, tunatarajia tutaweza kuwa na mkakati wa jinsi ya kuhakikisha vijana wanapata access na kuweza kutumia hizi solution labs ambazo zinakuwa ndani ya Buni Hub na Stick Lab.
It's our privilege to deploy or hand over the first solution lab to our associated partner, Bongo Tech. And my colleague, Seven, will give that to
So develop a lot of nice MVPs, use case, prototypes, and also train people, train other DI tech hubs maybe with this technology.
Sure, we will.
Yeah, thank you.
Thank you.
So if the Buni Hive, so I would like to thanks again that it's our privilege to deploy our The first solution lab to our associated partner, the Buni Hub. So our district, so it's also, I mean, even because we had to distribute our hardware, so we also giving one set of hardware to our partner from Egypt. So for the first deployment of the hub in Egypt, and my colleague Carmen is actually going to hand over that. Okay. And I would like to also thanks again, and it's also announced that we are also deploying the two solution lab in Nigeria, and my partner, the Daniel Chidanguchi, is actually taking the two solution lab for Nigeria.
Yeah, thank you, thank you, thank you. On behalf of Nigeria.